Kasisi wa Kanisa Katoliki parokia ya Manushi, jimbo la Katoliki la Moshi, Padri Erasmus Swai ametuhumiwa kumbaka na kumpa mimba mwanafunzi wa sekondari mwenye umri wa miaka 17 amefikishwa tena kwenye mahakama ya wilaya ya Hai baada ya kesi yake kufutwa hapo awali. Zefania Renatus ametuandalia undani wa taarifa hii.
Padri Erasmus Swai aliyekuwa paroko wa kanisa Katoliki la Manushi, jimbo Katoliki la Moshi, aliwasili majira ya asubuhi katika mahakama ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro akiwa tayari kuanza kusikiliza maelezo ya awali ya kesi yake namba 6 ya mwaka 2021 baada ya upelelezi wa kesi hiyo kukamilika. Hata hivyo, kesi hiyo iliyokuwa imepangwa kuanza kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Hai Saston Kombe imeahirishwa hadi Julai 8 mwaka huu baada ya kukosekana kwa jarada la kesi hiyo ambalo limekwama kwenye ofisi ya mashtaka ya taifa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Kulingana na hati ya mashtaka, Padri Swai anakabiliwa na mashtaka mawili likiwemo kosa la ubakaji kinyume cha kifungo cha sheria namba 130 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 na marejeo ya sheria hiyo ya mwaka 2016. Shtaka la pili linalomkabili padri huyo ni kumpa ujauzito mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 kinyume na kifungu cha 60A cha sheria ya elimu sura ya 353 na marejeo ya sheria hiyo ya mwaka 2016. Awali ilidaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Loburu Mbise kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa la kumbaka mwanafunzi huyo mwezi Machi mwaka 2020 katika hoteli ya Snow View iliyopo katika mji mdogo wa Bomang'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Katika kesi hiyo mshtakiwa Swai anatetewa na wakili msomi Monica Dennis. Mshtakiwa huyo kwa sasa yuko nje kwa dhamana baada ya kukana mashtaka yake na atarejeshwa mahakamani hapo Julai 8 mwaka huu. Zefania Renatus, Star TV.